Nduna bila shaka na ambari ipapo ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua. Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo, ninakusabahi na kukukaribisha kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio ya awamu hii ya saa 7. Tuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Tunaanza na taarifa kuwa Rais William Ruto amewataka vijana kote nchini kukumbatia mipango ya serikali ya kuwawezesha ili kujiendeleza na pia kuchangia kwa ukuaji wa taifa. Akizungumza alipoongoza utoaji wa mitaji ya mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana wa NYOTA kwa vijana wa kaunti ya Kisii, Nyamira na Migori, Rais Ruto amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa vijana wote wanapata manufaa ya serikali bila kuzingatia walikotoka ama hata viwango vya elimu.
Irrespective of the communities they come from, we wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind. Vijana hoye! Vijana hoye! Kama mtu hajapata bahati ya kwenda shule, ama alifika standard 8, ama hakumaliza form 4, ama alimaliza form 4 hana ujuzi na hana kazi, sio makosa yake. Na ndio sababu serikali ya Kenya lazima ipange ajira, ipange biashara ya wale waliopita mtihani na wale hawakupita mtihani pia lazima tuwapangie maisha yao tuweze kusonga mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nataka wale vijana wameketi na huko na nyinyi mlioketi na hapa, munisikize kwa makini. Hii mradi ya NYOTA, hii program ya NYOTA itafikia vijana 820,000 Kenya.
Eh? 1, 2, 3, 4, 5.
Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000. Tuko na vijana wengine ambayo mimi natangaza leo hapa nikiwa Kisii. Kila kijana wa Kenya, wale mmeketi huko, wale ambao you are not beneficiaries of this program ya business support, leo jioni tunafungua mtandao this evening *254#. Sio lazima jina yako.
Na haya kijiri kongamano la wabunge linaloendelea.